Yaani mimi ungenielewa kwanza. Yaani ungenielewa kwanza. Yaani ungenielewa ndo ingekuwa vizuri. Ehe. Ya, ni 20,000 tu. Yaani hiyo 20,000 ndo nina changamoto nayo ndugu yangu. Yaani mpaka nimekupigia simu wewe, basi ujue wewe ndo msaada wangu na niliamini wewe ndo unaweza ukanisaidia ndugu yangu. Yaani kwa leo haiwezekani. Labda kwa kesho kutwa. Yaani mimi shida yangu ni ya leo kakaangu. Basi sawa, haina noma kaka. Haina shida ndugu yangu. Ngoja niendelee kutafuta tafuta. Sawa. Bwana, ngoja nimpige. Armando Pereira. Armando Pereira. Kaka mkubwa. Kaka la makaka. Sasa bwana kaka. Bwana mdogo wako bwana nimekupigia kidogo nikusabai kidogo. Usishtuke. Sasa achana kwanza na mambo hayo na kitu hapa nataka nikuelekeze brother. Sasa bwana hapa mimi nina changamoto kakangu kama shilingi 15,000 hivi. Hii yani nikiipata leo kuna baadhi ya mambo tunataka niyaeke sawa kakangu. Ndani ya siku kadhaa narudisha. Jana tu. Bwana. Jana umetoka kutoa 50,000. Una hela? Poa kakangu. Na shida tu ndo. Ngoja basi kuna mtu wa mwisho hapa nijaribu kuwasiliana naye. Nitakuja tu kaka, poa. Sasa una hela tena mimi nakuja kufanya nini? Mbona leo nakwama? Ngoja nimpigie mtu wa mwisho. Mtu wa mwisho nani? Mtu wa mwisho nani? Ngoja. Hii mbona changamoto. Halo. Oa vipi mwanangu? Da, good bwana kakaangu. Sasa nilikuwa na changamoto ya 10,000 hapo, unaweza ukanisaidia? 10,000 tu, yani 10,000 kama unayo kwenye simu, ukinitumia 11,000 sio mbaya, niipate ile ile tu 10,000. Yule tembo nimpate yule. Bwana. Dogo janja alimwagia maji TV. Kwa TV imeharibika. TV si 400,000 hiyo. Bwana. Oh, show me. Wasikilizia mwana kidogo. Basi poa, haina noma ndugu yangu. Wewe una changamoto kubwa sana. TV kwenda kuitengeneza hiyo mwanangu, labda ununue mpya samahani. Basi sawa, usiwaze. Mimi kuna ndugu yangu nimekutana naye hapa. Ya, ngoja niongee naye kwanza kidogo. Poa kaka. Oa vipi mwana?
Fresh na kwa.
Utawala?
Baridi sana.
Guda guda. Wapi hiyo mwana?
Mwanangu hapa sasa hivi naingia zangu juu hivi.
Unaingia harakati? Bwana mimi mwenyewe nipo hapa ndugu yangu, nilikuwa naingia harakati, sema nikaona ngoja kwanza ni position hapa hapa kuna network hapa, kuna watu kadhaa nilikuwa nawasiliana nao, wa kwanza, wa pili, wa tatu wote I don't care, yani wote wamekuwa I don't care. Sasa hapa ndugu yangu bwana, ndio unaenda job hiyo.
Yeah. Mimi sasa ndo naingia job mwanangu. Si unajua jana nimekesha jana.
Unajua mimi mwanaume mwenzio ujue na nini? Na nishomi mimi hapa mwanaume mwenzio, na ukishaona mwanaume mwenzio kuna sehemu anafikia hivi maji ya shingo lazima umuokoe. Kwa sababu anaweza kaa ndio wanaume tuna pumzi, tuna pulling, tunaweza tukakamia, lakini kuna muda akikufika hapa unaonekana mwenyewe chura tu. Yaani mpaka dakika hii mimi mwenyewe naonekana chura tu mwanangu. Yaani nishavurugwa, yani nimevurugwa ile mbaya.
Nielekeze mwanangu.
Yaani natamani hata nivue shati niweke begani nitembee hivi road, mtu anione kama wewe jamaa chizi nini au nimsaidie nini? Yaani umeona mawili, yaani yule chizi nini au nimsaidie nini au nimsikilize nini shida yake? Ndo kama hivyo mwanangu Shomi.
Je, mwanangu wewe una story nyingi sawa. Mimi inabidi niwahi ujue juu.
Kwa hapa mishale tutaonana basi.
Ah, sasa umesikia?
Eh.
Ngoja. Yaani ujue Shomi, ndo kama nilivyokuambia mimi mwanaume mwenzio. Ukishaona maji yanafika hapa lazima umuokoe. Na sisi tuna pulling. Unaweza kakamia, lakini akifika hapa we chura tu.
Yeah.
Kwa yani mimi najiona chura tu.
Eh.
Yaani kuna kitu ambacho wewe ukijui Shomi.
Hebu kwanza. Sikiliza kwanza.
Yaani kuna
Maanake hapo unajua unaongea sana.
wanaume tunapo
Hebu nipe 5 kwanza.
Shomi wa tano.
Nipe 5,000. Nipe 5,000, yani nirudishie 5,000 hapo katika hiyo hela.
Aya nini kurudisha 5,000?
Nirudishie 5,000 mwanangu, afu wewe ishi na hiyo 5,000. Si unajua?
Ndo mule mule nilichokuwa nakiwazia mimi, ndo mule mule. Sasa Shomi, sikia mwanangu. Ndo mule mule, ndo yeye tembo huyu. Mimi umeona hii? Hii ndo nilikuwa na shida nayo. Yaani hii 10,000 ndo nilikuwa na shida nayo. Kwa hata hapa nilipokaa naongea na simu nini, ndo kuna watu nilikuwa naambia na shida ya hii 10,000 tembo. Afu mwanangu kama upepo umeitoa pap. Sasa hapa 5,000 ndugu yangu, mimi nina shida na hii.
Hebu kwanza. Samahani kidogo, sawa.
Ah, yani nina shida na hii 10,000.
Hii 10,000.
Yaani ukinigea hii mwanangu, kila kitu kimeenda sawa.
Yaani mimi nilikuwa tu nataka nikusaidie ndugu yangu, sawa, kwa sababu umejielezea sana, ushanielewa.
Ah, yani
Lakini wewe hujaniomba mimi shida. Yaani wewe hujaniambia mimi kwamba una shida. Yaani mimi tu moyo wangu wa kukusaidia ndio nilikuwa nakusaidia, sawa.
ukamua utoe ndo ambaye nichukue 5,000.
Yaani hapa nilikwambia tu uchukue 5,000.
Sawa, lete nichukue 5,000.
Ah, hii basi tena bro.
Ah, yani umesikia Shomi?
Eh.
Wewe hapo nia si nani, mimi unipe 5,000 ambayo mimi ndo nikakwambia nina shida 10,000 ndo hiyo ambayo nilikuwa natafuta net. Umeona hapo? Nilikaa hapa Shomi tena hivi. Nikaa naongea na simu. Ndio wewe umepita nikakupa 5 ambayo nikasogea nikaongea na simu hapa nikakata.
Ndio.
Kwa hiyo shida yangu mimi shida yangu 10,000 Shomi.
Sijui mimi niingie juu sawa, nikafight. Maana hapa saizi nilikuwa na huo uwezo wa kukupa 5,000, lakini nimekumbuka pia mimi mwenyewe kule ofisini inabidi nikanunue umeme.
Ah, sasa
Ushanielewa?
ungenipa hiyo 5,000.
Baadaye nitakupa 10,000 yote, njoo ofisini.
Shomi unaninyima.
Njoo ofisini.
Shomi wewe mwanaume mwenzangu, leo mimi kesho wewe, baridi haina noma, fresh.
Kevo, njoo ofisini baadaye nakupa.
Haina noma, haina noma. Mimi ofisini vipi?
Wewe njoo ofisini mshikaji wangu.
Haina noma mwanangu Shomi. Da.